Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameitaka jamii kuungana katika kuendeleza vita dhidi ya udhalilishaji nchini. Mheshimiwa Hemed ametoa wito huo katika maadhimisho ya siku ya ustawi wa jamii duniani yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea na juhudi mbalimbali ikiwemo uanzishwaji wa Wizara Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ili kuhakikisha janga la udhalilishaji linamaliza katika jamii ya Wazanzibari. Amesema mashirikiano ya pamoja kwa maafisa ustawi, watendaji wote wa serikalini na jamii kwa ujumla yatasaidia kwa kiasi kikubwa kufikia malengo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kupata jamii iliyo bora, kwa kusema kuwa
Ndugu viongozi na ndugu washiriki, sote tuko hapa, kila mmoja atimize wajibu wake. Anza na wewe kwenye familia yako, anza na wewe, sema na familia yako, sema na jirani zako. Tukianza sisi, basi maeneo mengine yatafuata. Hali ya udhalilishaji hairidhishi na kwa kweli haitupi picha nzuri kama Zanzibar. Mheshimiwa Rais amekuwa akilipigia kelele sana hili, amekuwa akilitolea maelekezo sana. Sasa sisi nakuombeni sana watendaji, tuchukue hatua zinazostahiki bila ya kutizama sura. Waratibu mko hapa, nyinyi ndio mnafuatilia huko, hiyo ndio kazi yenu, fuatilieni mambo yaende katika sehemu ya sheria, vyombo vya sheria vitachukua nafasi yake.
Kwa upande wake, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameiomba serikali kwa kusema kuwa
Kwa tukiwa tunaadhimisha siku ya ustawi wa jamii, tungeomba sana basi zile kesi za udhalilishaji, mheshimiwa, ziende kwa spidi kama ile ambayo wewe ulikuwa kila siku unatuambia iende. Basi tunaliomba mheshimiwa, hili serikali tulisimamie ili kuona wahalifu hawa wanapata kile ambacho wanastahiki, lakini jamii ipate funzo la kuona vitendo hivi tunavikomesha kwa nguvu zetu zote.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ndugu Abeida Rashid Abdalla ameeleza kuwa wizara imeandaa mipango mbalimbali ya kuhakikisha unaunga mkono juhudi za Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusema kuwa
Wizara yetu imeanzisha legal clinic. Ni kliniki ya sheria, inatoa msaada wa kisheria, elimu katika masuala ya kisheria, lakini pia ushauri. Tumegundua kwamba kuna matatizo mengi hapa wananchi wanapata, lakini hawajui wafanye nini. Mwitiko ni mkubwa sana, watu wana matatizo katika jamii yetu, na wizara yetu imeanzisha swala hilo.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar, ni mimi Hassan Saidi wa Zan Culture Online TV.